Chama mkombozi wetu wafanyabiashara. Hiki ndio chama chenye sera ya soko huria, biashara huru. Hiki ndio chama chenye sera zenye kukuza ajenda ya sekta binafsi. CCM wao wanajiita wajamaa, ingawa wanatupiga sisi fix kwamba ni wajamaa, lakini wenyewe wanaishi kibepari kuliko hata mabepari wenyewe wanavyoishi, mpaka wanatushangaa. Sasa tunasema tunapeleka chama mikononi mwenu, tunapeleka chama mikononi mwa wafanya biashara. Acheni mambo ya kizamani ya kusema eti ukiwa CCM sijui ndio kodi kufanya nini na nini. Hakuna hiyo kitu. Komaa, fanya wajibu wako, fanya biashara yako, sapoti Chadema ingie madarakani. Yale yote unayoyatamani hayatakuwa kwa chini chini, yatakuwa kisera, yatakuwa kisheria, kwa sababu Chadema inaenda kuweka utaratibu ambao unaenda kuhakikisha biashara zinakuwa, biashara ndogo, biashara kubwa, tunataka zote zikue. Kwa hiyo ninyi wafanyabiashara wenzangu, tukija tukiwaambia kwamba tuna mchakato fulani kwenye chama, tunaomba mtuunge mkono. Kama unashindwa kutuunga mkono kwa wazi, nipigie simu Taita, nitakwambia tutakutana wapi, ulete mzigo, si tuendeshe chama, alafu sisi hatutakutaja, lakini matunda yake utayaona tutakapochukua nchi, ndio utaelewa tulikuwa tunamaanisha nini tunaposema kwamba Chadema ni chama kinachoenda kusimamia ukuaji wa sekta binafsi, ndugu zangu, na sio vinginevyo. Tunataka kushinda uchaguzi huu unaokuja wa serikali za mitaa na ule wa mwakani, uchaguzi mkuu, madiwani, ubunge, pamoja na urais. Hakuna cha kusema kwamba mbunge sawa, lakini diwani namjua. Ondoa wote. Wanasema ukitaka kumwondoa kichaa, ondoa na makopo yake ili asirudi tena katika eneo hilo, na sio vinginevyo, ndugu zangu. Kwa hiyo tumejipanga hata katika swala la uchaguzi. Mbeya tumesimamisha mitaa ya kutosha, mitaa 154 kati ya mitaa 181. Kimsingi tulisimamisha mitaa yote, lakini mnajua wenzetu wameenda pembezoni huko, wamevizia watu wetu, wamewatisha, wamefanya walivyofanya. Unasikia katibu wetu kakimbia na muhuri kaenda msibani, unaenda muhuri na msibani, imekuwa daftari la michango. Hizo ni figisu walizofanya kutupunguzia watu wetu, lakini wameenda kuonea huko pembeni. Hebu waje wajaribu, waje kufanya huo ujinga Rwanda, waone kama hazitawaokoa mbio. Kwa hiyo tumejipanga na majina yote 154 ya wenye viti na wajumbe 800 plus yamepitishwa. Tunachosubiri sasa ni hatua inayofuata. Tuko makini Mbeya mjini, hatua kwa hatua. Naendelea kukusanya data za maeneo mengine. Iringa wamerudisha majina yetu vizuri. Mafinga wamerudisha majina vizuri. Naendelea kufanya kazi kama mwenyekiti wa kanda kupata taarifa za maeneo mengine ili kujua tuna hali gani, lakini tuko vizuri. Tumesimamisha, tumewaletea wagombea wazuri. Mtawasikia kampeni zitakapoanza tarehe 20 Novemba mwezi huu. Na kuhusu mwakani ndio tuko vizuri zaidi, kwa sababu napenda kuwaambia kinachotupa nguvu ya kurudi kwenu wananchi na kusema tunataka kuendelea kazi tuliyoianza pamoja mwaka 2010 chini ya Chadema. Tunajiamini kwa sababu hatuji na vitu vipya. Hatuji sisi kuwaambia tutafanya hiki, tutafanya kile, tutafanya hivi, tutafanya vile. Sisi tunakuja kuwaambia tulifika wapi pamoja, wapi pamekwama na tunaendaje mbele pamoja, baada ya kuwaondoa waliotupora kwa mtutu wa bunduki. Humo. Yaani wao ni kuangalia tu nani ananitaka, nani anitaka.
Wale wanani mashahidi wa Azimio la Arusha tulikuwa tunawasoma sisi tulikuwa wadogo, kina Seth Benjamin. Leo hii kuna machawa. Yaani serikali ya CCM ili kubaki madarakani inategemea vitu viwili: dola, polisi, usalama wa taifa na wanajeshi na kadhalika, na machawa. Yaani hawana tena hata watu wa kuisemea serikali, inabidi wanategemea kusemewa na machawa. Sisi kazi yetu ni kuwashauri, lakini kwenye kila tunachowashauri wameshindwa kushaurika. Tumewashauri kwenye kilimo, miaka yote tunawashauri kwenye kilimo kwamba jamani, hatuwezi kuendesha kilimo kwa kauli. Toka enzi ya Nyerere wanaendesha kilimo kwa kauli. Kilimo ni uti wa mgongo, kilimo cha kufa na kupona. Haja Kikwete, kilimo kwanza. Tukawaambia Kikwete, iwe kilimo kwanza, mtakuja kilimo pili, tatu, nne, tano, sita, tutafika mpaka 10. Kama wananchi hawana pembejeo za kutosha, hamtamkwamua mkulima kutokana na umaskini, mkulima wa Tanzania. Hawakusikia mpaka leo kiko wapi? Bado hali ya mkulima ni shagala bagala, bado gharama kwa mkulima kwenye uzalishaji ziko juu. Mbolea Mbeya ni gharama kuliko Mzuzu Malawi, wakati kimsingi mbolea inayouzwa Mzuzu Malawi inapita hapa Mbeya kwa sababu inakuwa imeshuka bandarini pale Dar es Salaam. Sasa inapita hapa hapa mbele yetu, lakini inafika Mzuzu, mbolea inakuwa bei rahisi kuliko Mbeya ambako ni njia ya ile mbolea kupita. Ndugu zangu, wangapi tu kilimo kwanza, kilimo ni uti wa mgongo. Lakini ukiacha serikali kushindwa kuwapatia wananchi pembejeo, wanashindwa kuwapatia wananchi pembejeo, wanashindwa kutafuta masoko ya wakulima wa Tanzania. Ghafla inatokea kwamba Zambia inakumbwa na njaa, wanakuja Tanzania wanasema tunataka kununua mahindi kwa wakulima wetu, sisi bei yetu ni shilingi 1000 kwa kilo. Serikali ya Tanzania inasema haina shida, inachukua shilingi 1000 Zambia, inakuja kwa mkulima wa Tanzania inamwambia tumekuja kununua mahindi kwa kilo shilingi 500. Yaani serikali inaipiga udalali wananchi wake. Serikali ya Tanzania inawapiga udalali wakulima wake. Serikali baada ya kutafuta fursa kwa wananchi wake, baada ya kutafuta fursa kwa wakulima wake, wanatafuta fursa ya kuwafanya dili wakulima wao, wanageuka madalali kama madalali wa vyumba na fremu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, kina Bashe wamekaa tu pale. Katika kuboresha kilimo eneo la nyanda za juu kusini, Mbeya ikiwa ni makao makuu ya eneo hili, tunawaambia Rais Samia alituambia kwamba kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, sherehe za Nane Nane zitakuwa kitaifa Mbeya kwa namna ya kudumu. Yaani kila mwaka Nane Nane kitaifa Mbeya. Kile ni kitu ambacho ni kizuri na sisi kama Wananyasa na Wanambeya tunakitaka, kwa sababu kitasaidia kukuza hata uchumi wa mkoa wetu, kwa sababu wakati wa ziara zile mji unakuwa unachangamka, na hili linawezekana kwa sababu mbona sherehe za Sabasaba hazihami Dar es Salaam? Kila mwaka sherehe za Sabasaba zinafanyika kila road pale viwanja vya Sabasaba Dar es Salaam. Kwa hiyo kama ambavyo sherehe za Sabasaba, maonyesho ya biashara ya Sabasaba kila mwaka yanafanyika pale Dar es Salaam na Kilwa Road, tunataka Nane Nane nayo kama alivyoahidi Rais ifanyike kila mwaka Nane Nane Mbeya, na sisi tuko tayari kulipokea taifa na kuwahudumia watu wa kimataifa watakaokuja hapa Mbeya kwa ajili ya hilo. Uchumi wetu utakuwa, mji utachangamka na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, tunawashauri katika masuala ya biashara, kama nilivyosema hapa, sekta binafsi ndiyo mwajiri, ndio inayotoa ajira duniani. Hakuna nchi, hakuna serikali duniani inayotoa ajira.
Kuweka miundombinu ili sekta binafsi ikue. Sekta binafsi ikisha kuwa yenyewe ndio inaajiri. Kivipi? Ndugu yangu Elshadai Shop leo, dadangu namuona pale, leo yuko pale peke yake na duka kama lile. Sisi Chadema tutamwekea mazingira rafiki ya biashara, kodi rafiki, amna usumbufu wa matozo, apate faida, biashara ikue. Badala ya kukaa yeye na mtoto wake tu pale dukani, awe duka liongezeke, awe na godown kubwa, aajiri hata vijana 15 20 waondoke barabarani. Faida yake ni nini? Atakapoondoa vijana masela 15 20, amewaweka godown huko, wanakimbizana kubeba kreti za soda kutoka asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni wale vijana wanakuwa wamechoka, anakwenda nyumbani, cha zaidi tu ni kuchukua maji ya kuoga kutoka kwa shemeji akaoge, akirudi amewekea pale ugali kidogo na kitimoto nusu au robo ngunyani kwa pembeni. Akishakula hoi ni kulala, hawezi kutoka tena kutupiga kabali huko nje, kwa sababu amechoka, alikuwa kazini amechoka, hawezi kutupiga kabali. Na hivyo ndivyo amani inavyopatikana, na hivyo ndivyo ajira zinavyopatikana. Na hili swala la amani kuendana na vijana kupata shughuli za kufanya tulithibitisha 2010. Nilipokuwa mbunge 2010, mnakumbuka wana Mbeya, Mbeya tulikuwa na sifa mbaya ya kupigana nondo. Ukiamka asubuhi, leo wapi? Rwanda wawili, Ilomba mmoja. Wapiga nondo walikuwa wauni sana, walikuwa wanapiga mpaka polisi. Siku moja naamka nasikia wamepiga na polisi, afande akapigwa nondo, akasema hakuwa na bunduki. Kwa hiyo ukifanya vijana wawe na amani, wafanye shughuli zao kwa amani. Sisi wakati ule nondo wanasema, walikuwa wanasema oh, nondo hizo ni wachawi wanapeleka mabuchani sijui nini. Nikasema hayo mabucha hayaishi, kila siku watu wanapigwa nondo, mabucha hayo Mbeya yako mangapi? Ina maana kila nyumba ina bucha. Uongo mtupu. Ni kwamba walikuwa wanakamata ovyo vijana. Kijana na wanasiasa anakuja anamwambia kijana, nenda kakope sako. Kijana anaenda anakopa sako, anaenda anachukua mzigo wake wa viatu au socks au leso au nini chote cha kuuza, anatoka anapita mtaa wa kwanza wa pili, anakutana na mgambo wa jiji, anakutana sijui na polisi na nani, amemkamata amempola vile vitu. Kijana anaenda home amechanganyikiwa, kichwa kinauma, anadaiwa hela SACCOS, mizigo amenyang'anywa na mgambo, atafanyaje? Usiku anaamka anapumzia na kupiga nondo, achukue anachoweza kuchukua ili na yeye aokoke kule. Tukasema no, vijana hakuna kukamatwa, wafanye shughuli zao, mradi hawavunji sheria. Vijana wakaingia kufanya kazi, nondo zikapotea kabisa. Hata tatizo la CCM, ukifurahia kama hivi maendeleo kwamba nondo hamna, utasikia kesho nondo zimerudi, ili tu ili mradi Chadema tuonekane hatuna tunachosema sijui namna gani namna gani. Lakini kutafuta amani mjini, wape vijana shughuli za kufanya na si vinginevyo, ndugu zangu. Kwa hiyo sisi kama Chadema tunasema boresha mazingira ya biashara. Mimi ni mfanyabiashara sasa hivi. Zamani nilikuwa mbunge, sio mfanyabiashara serious kama sasa hivi. Nilikuwa napigiwa simu na wafanyabiashara, vitu walivyokuwa wananiambia mpaka Jumamosi aingia nasema kweli kweli nchi ina kodi 19, yaani unakuwa kama uamini. Lakini sasa hivi najionea mwenyewe. Mfano kwenye biashara ninayofanya mimi tu, ndugu zangu, niwatajie. Kwanza kuna kodi inaitwa VAT, kuna kodi inaitwa provision tax, kuna kodi inaitwa pay as you earn, kuna kodi inaitwa SDL, kuna kodi inaitwa withholding. Ukija pembeni huku kuna kitu kinaitwa bed night levy, yaani hotelini unalipa kodi zote halmashauri, TRA, lakini bado ukija Plaza kulala kupumzika na shemeji asubuhi, inabidi nichukue Samuel hapo nikalipe tena serikalini kwamba kuna mtu alilala kwenye kitanda shilingi 3,000 hii hapa. Hiyo biashara itakuwaje? Itakuwa lini hiyo biashara? Hapo ujaja bado ujaja kukutana na kodi ya ardhi. Ukishakutana na kodi ya ardhi unakutana tena kuna kodi ya jengo. Yaani kuna kodi ya ardhi alafu kuna kodi ya jengo kuna deni. Hiyo biashara inatoboaje? Huo mtaji unakuwaje kiasi kwamba Wewe kuweza kuongeza ajira kwa taifa hili. Bado ukimaliza kodi hizo, kuna tozo, kuna OSHA, kuna NEMC, kuna WCF, kuna fire, kuna kodi ya taka, alafu bado hujapigiwa simu na mkuu wa wilaya kwamba sasa unajua kuna mwenge, unatakiwa utoe pia mchango wa mwenge. Wewe mfanya biashara, hiyo biashara itakuwa wapi na itakuwa saa ngapi? Kwa hiyo sisi tunasema tunaenda kuboresha hii nchi, ajenda tunazo, lakini hatuwezi kufanya haya bila nyinyi kuamua. Wananchi muamue kuanzia serikali za mitaa, twende tukaondoe CCM. Mitaa 154 tuliosimamisha wenye viti, hamna sababu ya kurudisha au kupoteza mtaa hata mmoja, kwa sababu mitaa yote tumewaletea wagombea wenye sifa, wagombea wanaofaa. Ndugu zangu, people, naona tumebakiwa na dakika kama 7. Tufunge funge niwage kidogo. Lakini tatizo pia, pamoja na kuwa na kodi nyingi na matozo na nini wanayokusanya, tatizo nazo hazifiki kwa wananchi. Hizo hizo tena wanazikusanya alafu wanazipiga, wanaenda huko wanakopa duniani. Deni la taifa linaongezeka kwa matrilioni kwa matrilioni, lakini kinachofanyika hatukioni, kwa sababu wanaenda wanakopa, wanakuja nazo Dar es Salaam, wakifika Dar es Salaam wanajifungia, wanazipiga zile hela. Sasa hivi wamekuwa na raha. CCM wanapenda anasa, serikali kubwa. Marekani, si unaona Trump ameshinda juzi na ujanja wake wote, haruhusiwi kikatiba, haruhusiwi kuweka mawaziri zaidi ya 13 za wananchi. Anayetakiwa ni msemaji wa kuzisimamia. Sisi tutasimama. Wakasema haitakuwa kwanza, mwanamuziki huyo muhuni kuna hateki. Mimi muhuni mimi? Mimi muhuni mimi? Mimi mbunge kabisa, mbunge naheshimika miaka 10 mpaka wamepona. Wakasema hatuwezi kujenga barabara. Mbeya mkasema huyu huyu muhuni huyu ndio tunampa tuone, kuliko kukaa na watu ambao miaka 40 wametawala jimbo la Mbeya, wana kilomita 9 tu za barabara, hatuna cha kupoteza, wacha tumpe Msewa. Mkanichagua kwa kishindo mwaka 2010, 11, yani hata mswaki haujakauka wa Dodoma. Barabara ziko wapi? 11 mwishoni Disemba wakaanza kuona vibao vya construction vinapigwa, mara wakaanza kuona magari ya Wachina yanakuja, wakaanza kusema zinajengwa, lakini sio zake, ni hela za World Bank. World Bank. Tukamwambia iwe hela za World Bank, iwe za CRDB, iwe za BOT, iwe za SACCOS, iwe za vikoba. Kama tulisema tunataka barabara, wakajenga barabara, ndio kitu tulichoahidi, wajenge barabara, na tunaendelea kuhesabu wanajenga kilomita ngapi. 2010 tumekuta kilomita 9, 2020 wanatutoa kwa mtutu wa bunduki, tuna zaidi ya kilomita 95 za barabara ya lami. Kwa hiyo wanaokuja unakuta kuna viwatu huko kwenye mitandao, huyo Sugu na Chadema walifanya nini? Ni wageni, hawajui Mbeya, ni wageni, hawajui Ituha ilikuwaje ile barabara. Sasa hivi wakifika hapa wageni, wakifika hapa, bwana natafuta nyumba, iwe nzuri bwana, ukinipatia Ituha nitafurahi sana, barabara nzuri tu. Ile barabara ilijengwa na Chadema mazee. Alafu leo wanasema kwamba eti Sugu na Chadema walifanya nini? Isyesye kulikuwa hakuna barabara. Zaidi sisi tulijenga barabara kutoka kilomita 9 mpaka takriban kilomita 95 plus, na bado zikaendelea kujengwa. Wao wanachofanya ni kubomoa barabara tulizojenga. Nenda Iyela, barabara imebomoka, imekuwa kifusi. Nenda Isyesye, barabara imebomoka, imekuwa kifusi. Ajenda ya barabara tulinyanyuka nayo kuanzia barabara za jiji, kuanzia barabara za jiji mpaka hata hizo barabara 4 ambazo sasa hivi wanakuja wanasema ni mimi, ni mimi. Dada, Toka wapi? Nitawaambia kitu kimoja ndugu zangu, wasizani sisi ni wa kijijini, sisi tunafuatilia mambo. Miradi mikubwa kama hii barabara ya njia nne hauwezi kuifanikisha kwa miaka 5. Hiyo ligi yake inakuwa ni miaka 20, 15. Ndio maana hii ngoma tulianza nayo sisi toka tumeingia bungeni tu, enzi ya Kikwete tukaanza kudai barabara nne. Tumekuja kwa Magufuli tunadai barabara nne. Waliokuwepo kwenye mkutano wa Magufuli alipokuja pale Rwanda Nzovwe watakumbuka, wao waliposimama wakaulizwa na rais kuna nini, wanamwambia rais, tunaomba wamachinga wahamie airport ya zamani. Mimi nilisimama nikamwambia rais, swala la machinga tunalimudu, liko tunaliweza. Wewe ukitaka tukuelewe, tujengee, lete barabara nne hapa, pia idhinisha swala la mradi wa maji kutoka Mto Kiwira. Hiyo miradi yote sasa hivi ndio inatekelezwa, alafu mtu anakuja nye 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 nye. Hii miradi kama hii huwezi kufanya kwa miaka 4 5. Kuizungumzia mpaka mchakato wake ni zaidi ya miaka 15. Miaka 15 huyu dada alikuwa wapi wakati sisi tunapambania Mbeya? Kwa hiyo tunarudi kwa sababu tunazo ajenda. Tumeleta barabara, tumeleta barabara na tumeleta taa za barabarani, tumejenga madaraja zaidi ya 11 chini ya halmashauri ya Chadema, na hakuna hata daraja moja linaloitwa Sugu au Joseph Mbilinyi. Yeye kapambana kajenga kadaraja kamoja tu pale, kalazimisha mpaka kaitwe jina lake, kalazimisha mpaka daraja liitwe jina lake. Sasa sisi tunasema hivi, akija hapa awaambie ni kitu gani kimoja tu yeye ambacho alikuwa ni ajenda yake, akasema mimi nikiwa mbunge wa Mbeya mjini nitawafanyia jiji la Mbeya 1 2 3, ukiacha mikopo ya bajaji hiyo ambayo anawapa jamaa zake, kwa sababu masela wangu wote hawajapata bajaji. Hakuna msela wangu amepata bajaji, wanapata bajaji kwa namna nyingine tu. Tunarudi kwenu kwa sababu tulisimama vizuri kwenye masuala ya afya, kuanzia miundombinu. Nimeingia kuwa mbunge mwaka 2010. Hospitali ya rufaa haina hata mashine za kisasa za upimaji kama CT scan na MRI. Tukapambana temu ya kwanza. Temu ya pili niliwaambia nyinyi 2015 kwamba ile hospitali isipokamilika masuala ya vipimo vya kisasa, mimi sitakubali kuwa mbunge ambaye kutwa kazi ya kuchangishana wagonjwa kwenda Ikonda. Ni lazima tuwe na vifaa kwenye hospitali ya rufaa. People. 2015 ikapita, tukarudi bungeni. Kwa bahati nzuri, aliyekuwa mkurugenzi wa hospitali ya rufaa Dr. Mpoki akateuliwa na Magufuli kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Na mimi nikiwa Dodoma miaka yote nimehudumu kwenye kamati ya Bunge ya maendeleo na huduma na maendeleo ya jamii, kamati ambayo Wizara ya Afya, elimu, wote wanaripoti pale. Alipokuja Dr. Mpoki Dodoma kuripoti kwenye kamati yetu, nikamdaka Dr. Mpoki, nikamwambia Dr. Mpoki, na wewe unataka kuwa kama wale, kuna jengo, kuna mambo mawili naomba utufanyie Mbeya brother. Nikamwambia naomba sana ukamilishe jengo la miabara ya kisasa pale rufaa, lakini pili, tunaomba utanuzi wa hospitali ya rufaa ya wazazi pale Meta. Hospitali ya Meta ilijengwa mwaka 1957. Hata Tanzania haijapata uhuru, Tanganyika haijapata uhuru. Wakati huo Mbeya inakaliwa na watu takriban 10,000. Sasa hivi Mbeya ni jiji, watu karibu takriban milioni wanakaa hapa kutafuta maisha.
Hospitali imebaki vile vile. Dr. Mpoki akaniambia tukifika kwenye kikao yaseme hayo mbele ya kikao cha bunge. Tukafika kwenye kikao cha bunge, nikamwambia Dr. Mpoki, tunataka maabara ya kisasa rufaa, lakini pia tunataka hospitali ya Meta ipanuliwe. Dr. Mpoki akasimama kwenye kamati ya bunge akasema hoja zote za mbunge wa Mbeya mjini ni halali na naahidi nitazitekeleza, mtarudi baada ya wiki 2 kutoa mrejesho wa bajeti. Baada ya wiki 2 wamerudi, Dr. Mpoki akasema wametenga bilioni 5 kwenda rufaa, bilioni 3 kwa ajili ya kumalizia jengo, bilioni 2 kwa ajili ya mashine. Tukapiga makofi. Akasema michakato ya hospitali ya Meta kupanuliwa imeanza mara moja. Leo tunapoongea na nyinyi, hospitali ya rufaa kuna CT scan tunatibiwa pale, lakini hospitali ya rufaa ya wazazi Meta pia mnaona kitu kimepanda pale, alafu mtu anakuja nye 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 nye. Tunarudi kwenu kwa sababu tunayo rekodi ya kazi tuliyofanya kwenye elimu. Tulipambana mambo mengi sana, hatuwezi kuyasema yote, lakini wote mnakumbuka tulivyozipa hadhi shule za kata kwa kuhakikisha kila shule ya sekondari ya kata tunawekea maabara ya kompyuta. Tukachapa maabara ya kompyuta kuanzia sekondari za Uyole, nenda Forest, nenda Iganzo, kote tukaweka maabara, madarasa ya wanafunzi kusomea kompyuta. Leo hii hatupo, madarasa haya hayafanyi kazi, kompyuta zimefunikwa na visafeti au wanavyojua wenyewe. Kwa sababu gani? Wanaona kama vile hatupo, ile idea kama vile ife, kwa sababu inawakera. Nasema hivi, mwakani kwa uwezo wake Mungu tunarudi, tunaenda kupukuta vumbi kwenye zile kompyuta, na zile ambazo zinatakiwa tuweke kompyuta mpya, tutaweka kompyuta mpya. Lazima madarasa ya kompyuta yarudi kwenye shule za sekondari za kata, kwa sababu dunia hii ndio iko huko teknolojia, na hatuwezi kukubali watoto wetu wabaki nyuma. Lazima watoto wetu wakimbie na dunia inavyokwenda. Ndugu zangu, kwenye elimu tulifanya mengi. Kwanza kuondoa michango ya kijinga, tuliondoa michango ya ovyo ovyo ya madawati, tulijenga maabara, tulijenga madarasa, tulikuwa na program kabambe ya kujenga vyoo kwenye shule za msingi. Maana yake niligundua kama mbunge, kila kikao tunachokaa discussion ilikuwa ni ujenzi wa madarasa, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa madarasa. Siku moja mimi nikajiuliza, sasa yanaongezwa madarasa, wanaongeza wanafunzi, vyoo haviongezwi, hawa watoto wakishikwa na haja wanaenda wapi? Nikagundua kuna mateso makubwa sana kwenye ile eneo kule shule. Nikaja na program maalum, tukaanza project ya vyoo vya kisasa kwenye shule za msingi kuanzia Iziwa mpaka Isyesye mpaka Iyela, kote tulipita. Ukikuta kuna vyoo kwenye shule za msingi vimekaa vizuri vinaeleweka, kuna mkono wetu hapo ndugu zangu. Kwa hiyo tunawaambia tena, tunarudi kwa sababu tuna hoja. Tunaenda kuondoa CCM madarakani kwa sababu miaka 60, miaka 60 CCM wanatawala nchi kijanja janja, kuiba uchaguzi, kukata wagombea, ili mradi tu waendelee kutawala. Lakini kwa miaka 60 wameshindwa kabisa kufikisha wananchi kwenye matarajio yao. Ndugu zangu, wameshindwa kabisa, na wameshindwa kwa sababu hawasikii, lakini pia huwezi kuwashauri, hawashauriki. Ukiwa unaendesha nchi kama hii, nchi ambayo bado wananchi wake ni maskini, nchi ambayo unataka kukwamua wananchi wake kutoka kwenye umaskini, waziri wa kilimo mpige pick up double cabin linamtosha. Waziri sijui wa ujenzi mpige pick up double cabin linamtosha, na si vinginevyo ndugu zangu, kwa sababu wanatumia mabilioni ya hela. Bajeti ya mwisho walitenga zaidi ya bilioni 800 kwa ajili ya kununua magari.
Ya kifahari, wakati gharama ya kujenga kituo standard cha afya ni milioni 500. Kwa hiyo bilioni 800 waliotenga ukigawanya kwa milioni 500 unapata vituo vya afya zaidi ya 1,300. Hakuna nchi, hakuna mkoa wala mtaa wala kijiji ambacho kingekosa kituo cha afya au kingekosa zahanati kwa serikali hii kuto kununua magari ya kifahari. Hivi Samia alivyoingia madarakani, mkuu wa wilaya hakuwa na gari, RPC hakuwa na gari, RCO hakuwa na gari, sijui nani hakuwa na gari, wote walikuwa na magari. Kwa nini ununue magari mapya?